Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami PrinceKategaII.
Eyo milago tuwamila na mwatushani itihendo ichomo mtumile kivyele lolukunga nijuendea kweni hivyo. Halonga kwa mnomo mie simu. Masono.
Iboyo sani
Sani sani.
abimila hiyo.
Mnyagwa. Haya. Iko kukunga.
Haya. Kama nukunga.
Nolukunga heye.
Tenda tu.
Ayo mnyago wala
Ukala kinyika ukuwaona.
Nakiwa manye.
Haya.
Kwetigia sebe mila. Haya mwaya kunga
Inohodi ndelo.
Unakunga kila mtu nagamba mwake. Nakuguta. Mjomba
Mkumba kula mbaguta.
Haya kite.
Hana ngola hiyo la jinga.
Mjomba nokwe ili mbele yongo.
Bana ukujo. Uko kazi lakini kuna. Oh.
Ya. Wile. Watu tunakuwa kwa.
Ena kukanda kwa bwana waja. Ngoja. Kabla tena kwa.
Ndio jaini.
Kuna kitu? Jamaa.
Kitu nila msa. Hata leo wajila lumu makagu hakula lumu. Wewe wansinyuta hajana. Mimi Hamisi Ali Ngoma.
Hamisi Ali Ngoma.
Ngoma. Hamisi Ali Ngoma.
Ah. He. Sawa, tutakuja kulizungumzia hilo swala la ngoma.
Baadaye.
Baadaye tutakuja kulizungumzia swala la ngoma.
Hivyo ni hano si.
Sasa hivi mimi nataka tuzungumzie hili swala ambalo limefanyika hapa la kimila. Hii ni mila ya aina ipi kwa hapa?
Hii ni mila ya Kizigua. Mtoto kama amechezwa huwekwa jando. Sawa? Sasa muda wa kucheza kama hivi ni lazima pawe na sherehe fulani na ya ngoma, na halafu utakwenda kuisikia ndani kwa wataipiga.
Kwa hiyo hii ni mila ya
Hii sasa imekuwa mtoto anachezwa sasa, anamaliziwa ucheza wake.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii nimeona hapa togwa, nimeona na nyama ile, ina maana kwamba mlichinja
Togwa imechinjwa, ndiyo mboga ya kulia hilo.
togwa. Kwa hiyo ni nyama ambayo imechinjwa kimila, sasa ile mboga imepikwa ama imebanikwa?
Nyumbani.
Imebanikwa. Ikaletwa hapa vipande. Kwa hiyo pale mwanzo ulikuwa unavikata vipande vipande, ile ina maana gani?
Si tuganyane wote tuene
Tugaiane ambao tulikopo hapa. Na zile sahani ambazo zilikuwa na ule uji vile vile za kunywea togwa.
za kunywea togwa
I say.
hase kupata unaniba kinyume wewe. Hasa
Sawa, mzee, turudi hapa kwenye swala lako hili la jina lako la mwisho la Ngoma. Ulisema unaitwa Ali
hilo la Hamisi Ali.
Hamisi Ali Ngoma.
Ali ndio baba, Ngoma ndio babu.
Ali ndo baba, Ngoma ndo babu. Unaweza kulijua maana yake hii neno Ngoma mpaka akaitwa babu yako Ngoma?
Si ndio kazi hiyo, nimekomesha hapo hapo, mbele sikuelewa sasa alipokuwa.
Vijana wako wataka wajifunze nini kupitia hii ambayo mila ulioifanya hapa?
Watazaa wanawe nao watapita humo njia hiyo.
Mnawafundisha watoto hao?
Hawa na kama hivi unavyoona, mwenye akili pale anapata.
Asio na akili atabaki huko kwenye mchezo wake.
Lakini hawa watoto mnatakiwa muwafundishe, mmekuwa nao pamoja.
Si kama hivi tunao hapa, mwenye akili pale anachukua, asio na akili hapati.
Sasa watoto mnawa sio kuchukua, mwingine anaweza akawa yuko hapa lakini akili yake yeye haiko hapa, yeye anawaza vitu vingine.
Au warushao
Wewe sasa unatakiwa mzee umrudishe kwenye hii akili ambayo alikuwa hapa, umfundishe kwamba mjukuu wangu, hichi ambacho tunachokifanya ni hivi na hivi na hivi.
na ndio tunawafundisha hivi, ndio wanaijua, lakini sasa wakawa wajinga, ili hawalishiki waenda kwenye video.
Wanaenda kukimbilia kwenye ngoma.
Video vile ndivyo wanaona ni la amani kuliko hii. Hapa mimi naweza tu kuchukua hizi kamba za koka moto wangu hapa, naweza
Ukasaga.
nasuka mwenyewe, lakini pale ndio mnaangalia, mnafundishana, lakini hao hawakai.
Mjukuu wako yupi ambaye anafuata hizi mila?
Sio waangalie vizuri hawa vijukuu wenyewe hivyo hivyo vinavyoshika mila,
Hao ndo wanafuata mila,
lakini viliobaki
wapo kwenye video sana.
hapo nimekomesha tena.
Basi mimi nashukuru sana mzee kwa ushirikiano wako.
Na umepata, lakini bana malipo talipa, maana kusukula bila alama.
Sasa tumejifunza watu wengi ambao hata wasiojua mila ya Kizigua, endapo pale mtoto anapotaka kutoka wafanye vitu hivi na hivi.
Panafanywa sherehe kama hizi, kuna ngoma na malipo yake ni kama hivi. Hii ni pombe.
Ni pombe.
Zamani hii pombe hii sasa imekuwa ni togwa, ni ukosefu wa hivi sasa watu wamegeuka, lakini ilikuwaga pombe watu wanakunywa. Ndio kagweni msanga mgelea.
Sawa sawa. Asi, asante bwana mzee Hamisi Hali Ngoma.